Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Afrika ya Kusini, The Predator Asemahle Wellem, raia wa Afrika Kusini, kama ambavyo nimekujuza, yeye ni moja kati ya mabondia ambao wako sehemu ya mabondia ambao wanasimamiwa na Mafia Boxing Promotion. Usiku wa Knockout ya Mama Season 5 tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025 pale viwanja vya Posta Kijitonyama, tutamshuhudia pia akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Idou Rashid, bondia huyu kutoka nchini Nigeria. Asemahle Wellem mwenye umaarufu mkubwa ndani ya taifa la Tanzania, tumemwona mara nyingi sana akiwa katika viwanja vya Tanzania, hasa hasa akiwa kwenye kambi ya Mafia Boxing Promotion akifanya mazoezi na vitu vingine. Taarifa za chini chini inasemekana Mafia Boxing Promotion wanamsimamia pia Predator kama moja kati ya bondia wao sasa kwenye mambo ya mazoezi, lakini pia tumeona sasa namna ambavyo amekaa nao kwa muda mrefu, anaendelea kumtafutia pambano. Tuzungumze sana, toka tuiangalie rekodi yake kwa sasa na tuangalie pambano ambalo anakuja kucheza na bondia huyu kutoka nchini Nigeria. Mwafrika Kusini ndani ya ardhi ya Tanzania anacheza na bondia kutoka nchini Nigeria. Yes, Asemahle Wellem ana umaarufu mkubwa katika ardhi ya Tanzania baada ya kukanyaga katika ardhi hii mwaka 2023 pale Mwanza, ambapo alipata nafasi ya kucheza na Twa Kasim Kiduku, pambano ambalo tulishuhudia katika ukumbi wa Malaika. Pambano hili Twa Kasim Kiduku alipoteza kwa point kwenye raundi 12. Wakati huo kwa Asemahle Wellem, baada ya kupata matokeo ya ushindi, aliweza kutoa ubingwa wa World Boxing Foundation Intercontinental. Naam, pambano lake la pili alirudi nchini Tanzania mwaka 2023 Asemahle Wellem kucheza dhidi ya Selemani Kidunda, pambano ambalo tulishuhudia pale Masaki Warehouse kwenye kutetea taji lake la WBF ambalo alilipata kwa Twa Kasim Kiduku. Pambano hili lilimalizika kwa sare kwenye raundi 12. Baada ya hapo tukamshuhudia mwaka 2024 Desemba 26, siku ya Boxing Day baada ya Christmas, akacheza na Frank Shagembe, bondia ambaye anamilikiwa na Mafia Boxing Promotion. Pambano hili tukashuhudia Asemahle Wellem akipoteza kwa point kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 8. Yes, 2025 Asemahle Wellem katika viwanja vya Tanzania tumemshuhudia akicheza na Jacob Maganga pale uwanja wa Posta, viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam, pambano ambalo lilipata matokeo ya ushindi wa KO raundi ya kwanza tu akamchapa Jacob Maganga kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8, na sasa amepewa chuma kutoka nchini Nigeria Odou Rashid, viwanja vya Posta Dar es Salaam. Pambano hili litapigwa raundi 8 usiku wa tarehe 26. Asemahle Wellem akiwa na rekodi ya kuwa na mapambano 11 mpaka hivi sasa ameshinda 8, amepoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Mwamba na hadhi ya nyota 2 kidunia anashika nafasi ya 86 kati ya mabondia 1872 katika ardhi ya Afrika Kusini. Kwao anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 16. Yes, tumtazame mpinzani wake. Mpinzani wa Asemahle Wellem katika ardhi ya Tanzania ni Odou Rashid mwenye hadhi ya nyota 1.5 akiwa ana rekodi ya kuwa na mapambano 11, lakini ameshinda mapambano 9, amepoteza pambano moja na ametoa sare pambano moja. Anashika nafasi ya 173 kati ya mabondia 1872 katika ardhi ya Nigeria. Anashika nafasi ya tatu kati ya mabondia 38. Nini kitatokea ulingoni dhidi ya Asemahle Wellem? Lakini pambano lake la mwisho Mwamba amecheza mwezi wa 4 tarehe 18 mwaka 2025 dhidi ya Ahmed Swedi, bondia huyu kutoka nchini Misri. Yes, hizi ni rekodi zao kwa uchache. Mwamba huyu kiboko wa Twa Kasim Kiduku, lakini pia msumbufu kwa Selemani Kidunda aliyepigwa na Frank Shagembe na kuweza kufuta machozi kwa Jacob Maganga, ana kibarua cha kucheza na Nigeria Edou Rashid usiku wa tarehe 26 viwanja vya Postas Dar es Salaam kwenye raundi 8. Wewe kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi, ikiwa Wellem ana rekodi ya mapambano 11 kama mwenzie, lakini Wellem ameshinda 8, huyu bwana ameshinda 9. Wellem amepoteza mawili, huyu jamaa amepoteza moja, Wellem ana sare moja, wakati huo pia Mwamba Edou akiwa naye amesare pambano moja. Hadhi ya nyota 2, lakini pia kwa hadhi ya nyota 1.5, nani unaweza kumpa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.